Hello, hello, my great people, my great fans, mko aje? So guys, I want to make a clarification on something about the video I made, my last video. Mkienda mkiona mtaona pale niliongelea Apostle Joshua about him being addressed akiitwa mchawi and so on. So kuna watu ambao walini misunderstand and they took it as a damage control kwa Apostle Joshua. Si kutetea mtu mimi. I want to clarify something. For those who are calling me wananiambia, "Hey director, tumeona video yako and you are like, ai, kwani nini ina happen?" Listen to me very carefully. I made that video out of a sense that Apostle Joshua should come out speak the truth because hawa watu wanampaka matope na yeye anajiita ama anajulikana kama God's servant, right? So whoever watched that video, kuna mwingine aliniambia I respect you fans by the end, I value your feedback na nashukuru sana for those that are watching na wanapata message. Now kuna mwenye aliniambia that hiyo video it has not gotten views because niliongea uongo. Actually, what I want to say is this. Hakuna mahali nilitetea mtu and hakuna mahali niliongea on behalf of someone. No. I came out kuambia watu that Salim reality show, not Salim, Mtume Rashid. Mtume Rashid yeye ni script writer na kitu chochote anafanya ni script. So hata akikuja pale akiwaambia ati oh, Apostle Joshua, Pastor Joshua, sijui whatever and sort of stories. All those are acting, all those are scripts. So you should know that whoever comes out na kuanza kukwambia ati wao Apostle Joshua wanataka kuharibia huyu jamaa jina because wamejua anataka kuongea ukweli. And that was my message. I never meant kukuja hapa online ama kukuja kuunda video ili nitetee mtu. I will never do that and nilikuwa nishawaambia I'll never come out kutetea wezi. I'll never do that. So Apostle Joshua tried to come out and akasema yeye hataki mambo na acting, hataki ajui mahali penye sijui pesa zimeenda. Tukasema aje? He should come out clearly and ambie watu vizuri that hizi sisi DCI Fred ni DCI ama si DCI. Akuje ambie watu that hii pesa ambayo mlichanga either ya Bravo sijui kutolewa nini, he was there. He should come out tell people the truth, right? So msini misunderstand. I want to make this and clarify on the same. Sawa? Barikiwa sana, muwe na wakati mwema. Nawapenda sana.